Jamani, wakati wa chumba cha mwari kama ilivyo kawaida, Somo mwenye mwili wake jitu la miraba miwili, kimo cha Ashim thabiti, niko hapa Yusta Msowele super presenter. Sasa jamani, leo kwenye chumba cha mwari nazungumza na wanandoa, wanandoa wote eh? Na hapa haiegemei kwa mwanamke wala kwa mwanaume. Tunapozungumza wanandoa, tunamaanisha ni yule mwanaume na yule mke ambaye yupo mule kwenye ile ndoa. Jamani, kwenye ndoa msemaji wa mwisho ama wasemaji wa mwisho ama waamuzi wa mwisho kwenye mambo yanayotokea katika ndoa yenu ni nyinyi wanandoa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu utakuta kuna tafrani imetokea baina ya wanandoa wawili, lakini katika kuisuluhisha ile tafrani washazungumza hapa katikati, lakini maamuzi yanakuja kutolewa pengine na baba, maamuzi yanakuja kutolewa na mama. Mwisho wa siku pale mnakuwa hamjengi nyinyi wanandoa, bali mnabomoa, kwa sababu ile siku ambayo nyinyi wawili mliamua bila kushinikizwa na mtu yoyote, kwa akili zenu timamu, mkala kiapo na mkatia saini kabisa katika zile nyaraka na taarifa zipo serikalini kwamba tunawatambua Bon na Rita ni Mr and Mrs.
Mm. Alililili.
Sasa tunaomba pia katika kuyafanya hayo mambo yenu mfanye kama Mr and Mrs na sio society ama jumuiya, kwa sababu mwisho wa siku athari, faida ni ya kwenu nyinyi wawili wanandoa, kwa sababu ikitokea wewe maamuzi ya mambo ya ndoa yenu yakitolewa na baba mkwe ama mama mkwe, daima hamtojenga.
Mm. Mm.
Kwamba utakuta pengine wewe mume bado unamhitaji mkeo, lakini ndio baba kashakwambia muache mke afai huyo.
Ndio.
Mke unamhitaji mumeo, ndio mama kashakwambia mwanangu muache huyo mwanaume afai.
Mm. Na vile tu ulivyosema Somo, yani maamuzi anakufanyia babako au mamako, yani mimi nikaona kama vile wale wawili marehemu, yani pale kuna majeneza, hamna watu.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Na wewe jiulize, je, anayeishi na mke huyo ni nani? Anayeishi na mume huyo ni nani? Ina maana ni nyinyi wawili ambao ndio mnaishi kwa pamoja, na ndio maana hata ukirejelea katika maandiko matakatifu kwamba ni nyinyi nyote, wewe utatoka utakwenda kuambatana na mumeo, utaenda kuambatana na mkeo, kwa kumaanisha kwamba mnaienda kuijenga ile taasisi nyinyi wawili.
Wawili.
Sasa kwa nini kwenye maamuzi mume unashindwa kufanya maamuzi? Kwa nini kwenye maamuzi mke unashindwa kufanya maamuzi?
Mm.
Na hii unakuta mara nyingi pia inatokea kwa wanaume. Mwanaume anashindwa kufanya maamuzi, anamwachia afanye maamuzi msaidizi wa baba yake ambaye ni mama yake mzazi. Sio, unanielewa vizuri?
Mm. Ndio.
Sasa wewe ndio unayejua kwamba huyu mkeo unamhitaji ama umuhitaji. Wewe ndio unayejua uzuri na ubaya wa yule mke, kwa sababu wewe ndio unayeishi naye. Hata kama sisi familia huwa tunajumuika sebuleni, lakini chumbani mengi yanayoendelea kwa wanandoa ni nyinyi wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii iwe kwa wanandoa wote, maamuzi ya ndoa yenu yatoke kwenu nyinyi wanandoa na sio wazazi wenu.
Maana kwanza mtaonyesha ukomavu wa kiakili.
Of course.
Hilo la kwanza, lakini pia mlioana wote watu wazima, sio ndoa za utotoni jamani, au mlioana chini ya miaka 18, ndoa za utotoni.
Tujue maana, na ndio maana tunazungumza sheria. Na ukiangalia watu wanaambia oh, wengi wanaolewa pengine kwa sababu wadogo, na tunapozungumzia udogo kwamba je, ushakuwa machua, akili yako ishapevuka?
Mm. Mm.
Kwa sababu sawa unaweza kuwa umetanuka mwili, viungo vimekukomaa, lakini je, akili yako iko sawa sawa?
Ndio.
Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa kule kuna majukumu jamani. Ndoa sio lele mama.
Mm.
Ndoa ni majukumu. Ndoa tu sio ile sifa kwamba mume sio sifa mke.
Ndio.
Yale majukumu yale ukiyavaa na kuyatekeleza, ndipo ile sifa ya uke na ile sifa ya ume ndipo inapokutosha na kukufiti vizuri. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanandoa, mwanaume, mwanamke, oh sijui mama, mimi mwanaume simuelewi, mimi naomba nishauri mwenzangu kwamba vipi niachane na mamako, atakwambia ndio achana naye, mwanaume hakufai.
Mm.
Baada ya muda umeamua kuondoka tena, roho inakusukutua huku, mume kumbe unamtaka tena, uanza kumsumbua, kashaamua ama mke unamtaka tena, mama yako alishakwambia umuache.
Mwenzangu au mke unamtaka.
Acheni habari hizo.
Sawa sawa mama.
Ndoa ni ya mke na mume, na maamuzi ya kwenye ndoa yenu mfanye nyinyi.
Umesikika tena leo, umeongea yani kwa utulivu, utulivu. Bora utulivu.
Utulivu.
Tatizo la kitaifa.
Utu na utulivu. Chiara huyu kachoka huyu. Tunaomba tukija hapo tukute barua yake, mwache akafanye kwanza.
Utulivu.
Dada akafanye kwanza au akupe likizo.
Au acha kwa muda kama miaka 2 afu rejea.
Nasikia kichomi kinatoka huko kwenye mguu kinachoma mpaka huko shingoni.
Mkuu. Alafu kikitoka hapa shingoni kinateremka hapa chini ya moyo.
Nafikiri
Alafu kinafanya twi, unanikosesha utu na utulivu.
inanikosesha utulivu. Kesho jamani.
Anaitwa Ad Jacopo, malkia mwenyewe kabisa, hakuna mwingine zaidi yake, anakuambia simwachi. Ndo shamshika nga shambana, yani afurkuti.
Jamani. Nyie hatari. Na sio kwa uchai wala ndumba.
Kwa nini?
Hatari.
Nimepevuka, niko full matured.
Asante mama.